Ni hali ilivyo katika barabara nyingi maeneo ya Kiambaa na Dagoretti, hali inayoendelea kuwahangaisha wakazi na kuwakosesha usingizi. Wengi wanasimulia jinsi hali hiyo inawakwaza huku maisha yao yakijawa na masaibu tele.
Barabara yetu kutoka hapa juu mpaka pale kwa pawa, mashimo tupu. Hata juzi mimi nilipitia hapa nikiwa na customer, nikienda hivi nikasikia gari imeniweka kwa mtaro.
Ni tatizo wanasema viongozi wao katika ngazi zote wanalifahamu, ila kwa miaka mingi hamna jawabu wamepata, sasa wakisalia kuteseka zaidi.
Sisi tukimuuliza huwa tunamsimamisha na anasimama. Tukimuuliza mambo ya hii barabara anasema sisi hatukumchagua, na sisi tunamwambia hata kama hatukukuchagua, siwe ndiye mheshimiwa wetu. Sasa maombi yetu tutapeleka wapi? So sisi hatujui sasa maombi yetu tutaipeleka wapi.
Maana viongozi wetu wamekuwa wakiona haya yote, lakini hatujapata msaada. Tumeitisha msaada sana, tumeongea na area MP, tumeongea na wengine, lakini bado sisi hatujasaidika.
Katika eneo la Kiambaa ambapo ni karibu sana na mji mkuu wa Nairobi, wengi wa wakazi wanasema biashara ya nyumba za kupangisha imezorota kiasi cha haja, kwani wapagaji wamekosa subira tena kutumia barabara bovu.
Na wenye wanakuja kutafuta manyumba huku wanakuja na wakasema manyumba ni mazuri, lakini akiingia akikaa kidogo anahama. Ukimuuliza shida ni nini, anasema kila wakati ana shida kwa garage akitengeneza gari yake. So huyo mtu inambidi tu hata kama hewa ni mzuri anahama.
Eneo la kibiashara la Dagoretti lalama ni sawia.
Malizie tutoke juu ya matope na tuache kunyeshewa.
Tulikuwa na shida ya magari kupita, maroli kipeleka ng'ombe huko.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kiambu kupitia gavana James Nyoro imejitokeza na kuahidi kuwa wanafahamu hali ilivyo na wameweka mikakati thabiti kubadilisha hali hiyo haraka iwezekanavyo.
Shida imekuwa kuwa sisi kama kaunti hatukukuwa tumeweka hiyo pesa kwa budget ya mwaka huu, na ndio sasa wao waliona kama hakuna mapenzi kwa upande wetu ya kuwalipa, na ndio sasa leo tumeongea na tumesikizana na tumekubaliana kuwa kutoka kesho tutatuma survey.
Huku mvua ikiendelea kushuhudiwa maeneo mbalimbali nchini, hali ya barabara mbovu inaonekana kuwa mwiba kwa wanakiambu, sasa wakiomba serikali kuu kusikia kilio chao na kuwakomboa. Paul Njau, Runinga ya K24, kaunti ya Kiambu.